Subscribe Mwananchi Digital.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na mwanasheria wa serikali kuhakikisha watu waliohusika na upotevu wa maiti 2 za watoto waliozaliwa wafu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi wafikishwe mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Homera ametoa agizo hilo Juni 23, 2020 wakati akizungumza na vikundi vya wajasiriamali, wanawake, vijana na walemavu katika manispaa ya Mpanda kwenye zoezi la ugawaji mikopo kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani.
Kwa nini maiti mbili zipotee na wakati kuna mtu ambaye anakaa kwenye chumba cha maiti? Tunasubiri nini kuwapeleka mahakamani? Wengine wanadanganywa kwamba watashinda uchaguzi kwa na vitoto vya watu. Wengine wanadhani watapata madini mengi kwa kuchukua vitoto vya watu. Na huu mchezo inavyoonekana ulikuwepo kuiba maiti za watu. Sasa nimelivumilia sana hii, naona kesi haiendi mahakamani. Kesi ifikishwe mahakamani. Naagiza jeshi la polisi kwa kushirikiana na mwendesha mashtaka wa serikali, pelekeni kesi mahakamani. Aliyesababisha hao watoto wawili maiti wapotee hospitali ya mkoa Katavi wafikishwe mahakamani, na mganga mkuu wa mkoa yule mfawizi pamoja na mganga mkuu wote washirikiane kuchukua hatua.
Kwa upande wake, mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi Justina Tizeba amekiri kupotea taarifa za tukio hilo, kidai kuwa limetokea Mei 18, 2020 majira ya saa 1 usiku hospitalini hapo.
Mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 nilipata taarifa kutoka kwa mganga mfawizi, muuguzi mfawizi wa hospitali kwamba daktari, kuna shida imetokea, njoo. Ilikuwa ni mida ya saa 1 jioni. Nilivyorudi ndio akaniambia kuna maiti mbili hazionekani za watoto wawili wachanga walizaliwa wafu, hazionekani. Ndio tukasema hey, ndio tukawahoji wale watu wa mochwari, tukaona wanasema kwamba eti hawajui waliweka wapi, ila waliwapokea, wanakiri waliwapokea kutoka wodini na walisaini kwenye vitabu vya mapokezi na wodini kwenye ile register ya mochwari wameingizwa. Wamesema waliweka kabati namba 5, sijui mwingine akasema alikawahamisha akaweka kabati namba 2. Basi baada ya hapo ikabidi tutoe taarifa polisi. Kwa hiyo wamekaa ndani siku 30, wametoka juzi kwa dhamana, wamewekewa dhamana na vyama vya wafanyakazi, lakini polisi wanaendelea na upelelezi, wamesema upelelezi umeshakamilika, jalada limepelekwa kwa mwanasheria.
Joseph John Julius ni muuguzi mkunga hospitali ya mkoa wa Katavi ambaye alihusika kuandaa watoto hao baada ya kuthibitishwa na daktari kuwa wamefariki Juni 18, 2020 majira ya asubuhi. Mhusika wa mochwari alifuatwa ili kukabidhiwa.
Naitwa Joseph John Julius, ni muuguzi na mkunga katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Mnamo tarehe 18 mimi ndo nilihusika kuwaandaa wale watoto baada ya kuthibitishwa na daktari kwamba wamefariki. Baada ya kuandaa kwa kitaalamu wanaita last office. Baada ya kuandaa, baada kufika asubuhi, mnamo tarehe 18 asubuhi, mtu wa mochwari alikuja kwa ajili ya kuchukua miili ya watoto hao wawili. Nikamkabidhi, kabidhiana, akasaini na mimi nikasaini. Baada ya hapo watoto wakapelekwa mochwari. Kwa hiyo baada ya hapo sijui nini kilichoendelea.
Rebecca Faustin, mkazi wa Kajese manispaa ya Mpanda, ni mmoja wa wahanga wa tukio hilo, ambapo amesema baada ya kuhisi uchungu alipelekwa na mumewe kituo cha afya Mwangaza na baadaye Ilembo. Kutokana na maumivu makali yaliyompata alihamishiwa hospitali ya rufaa mkoa na alijifungua salama. Alidai mtoto kwa muda mrefu bila kupatiwa.
Ila bahati nzuri nilijifungua salama. Nilimuuliza yule dokta, mbona mpaka sasa hamjaniletea mtoto? Walichonijibu kwamba mtoto aliniambia yupo kwenye chumba cha oxygen, kwa sababu tutakuletea mtoto. Nilisubiri aniletee mtoto, lakini hawakuniletea mtoto. Nikasubiri mpaka saa 2, saa 3, saa 4, nikawauliza pia, naombeni mtoto, mpaka sasa mbona hamjaniletea? Kwani mtoto akiwa chumba cha oxygen si anaruhusiwa mama kwenda kumnyonyesha mtoto wake? Walijibu kwamba mtoto wataniletea, niwe na uvumilivu nizidi kumsubiri mtoto. Kiukweli nilisubiri mpaka siku ya Jumapili. Nikakaa kusubiria asubuhi, lakini majibu waliokuwa wananiletea ni kwamba tu wataniletea mtoto bado kwenye chumba cha oxygen, anaonekana amechoka sana.
Nilisubiri mpaka saa 6 mchana, mume wangu na wifi yangu ikabidi sasa waongee na huyo nesi kuhusu mtoto vipi. Majibu waliopewa kwamba waliniambia mtoto alishafariki toka saa 4.
Naomba wanisaidie tu nipate mtoto wangu, hata kama amekufa nipate nikamzike.
Subscribe Mwananchi Digital.